Katika mwendelezo wa ziara Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo, Mheshimiwa Muharami Shabani Mkenge, leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2023 amekutana na wananchi wa kitongoji cha Mwanamvuli kata ya Fukayosi wilayani Bagamoyo kusikiliza na kutatua kero zao. Aidha, wananchi wa kitongoji cha Mwanamvuli walimwelezea mbunge kero kubwa inayowasumbua ikiwemo ubovu wa barabara, ukosefu wa umeme, wafugaji vamizi kulisha mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima, ukosefu wa fedha ya kumalizia zahanati, uwezeshaji wa vikundi, maporomoko ya maadili na mimba za utotoni.
Mimi kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kuwatembelea tena wana Mwanamvuli. Ni mara yangu ya pili sasa kuja. Mara ya kwanza nilikuja kufanya mkutano wa kuwashukuru baada ya kupata nafasi ya ubunge, na mara hiyo nakumbuka nilikuja tukafanya harambee kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Kwa hiyo bado kupaua. Na mwenyekiti hapa ananiambia kuna mfadhili mmoja kampata atatusaidia bati. Akitusaidia bati hizo tunataka kuhangaika na mbao. Nawaomba lakini msichoke. Msichoke kuchangia ile zahanati. Na sisi viongozi wenu kupitia halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo pamoja na mimi mbunge wenu tunajitahidi kuhakikisha kwamba ile zahanati inakamilika ili vijana wetu, kina mama, wa baba, wazee wetu wasipate kutembea umbali mrefu kwenda kufuata huduma ya afya, waipate hapa hapa. Changamoto ya barabara, ni kweli kabisa tunatambua barabara ni changamoto kubwa. Na mimi nilipokuja nimepita barabara ambayo kweli sio nzuri. Barabara ya kuja huku Mwanamvuli ni mbovu. Lakini nataka niwape moyo na niwatie moyo. Tumeanza. Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa na changamoto kubwa sana. Bagamoyo ilikuwa haijapelekewa pesa za maendeleo ya miradi ya barabara kwa miaka 5 mfululizo. Sasa hivi kidogo pesa za miradi ya barabara zinakuja kwa TARURA. Nataka niwaombe hili jambo la barabara, kama zinavyotengenezwa barabara zinginezo. Tumetengeneza barabara ya Mkenge, tumetengeneza barabara ya Rusako, tunachonga barabara zingine za kwenda sehemu mbalimbali, vitongoji mbalimbali, na hii barabara ya Mwanamvuli tutashughulika nayo, hatutoiacha.
Changamoto ya umeme,
Nataka niwahakikishie
ndugu zangu, bahati nzuri kwa kata ya Fukayosi vitongoji ambavyo
kuna vitongoji ambavyo
vitapatiwa umeme ikiwemo kitongoji cha Mwanamvuli kipo katika
vitapatiwa umeme, orodha kupatiwa umeme. Watu wa umeme washakuja na washafanya survey, kwa hiyo tusubirie matokeo.
kuja tayari. Keo
Umeme
Mwanamvuli utapatikana
katika miradi mbalimbali
katika Fukayosi. Hali ya maji inaendelea,
pale Kidomole kuna miradi
inaendelea ya maji kusambaza vitongoji mbalimbali.
na imani kabisa vyote vitapata maji. Tuombe Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anatupenda, mimi mbunge wenu nawapenda, Mheshimiwa diwani wenu anawapenda. Kwa hiyo msitie mashaka, mambo yatakuwa mazuri sana. Nimepata risala hapa, nimepewa risala ambayo imezungumza baadhi ya mambo ambayo nimeshaongelea sasa hivi. Kwanza la ubovu wa barabara, na nilimwambia kwamba barabara tutashughulika nayo, wala msiwe na wasiwasi. La pili, swala la umeme nimewatajia kwamba Mwanamvuli ipo katika orodha ya kupata umeme na masavea washakuja tayari kufanya hiyo kazi. Jambo lingine ambalo limezungumzwa na wananchi, swala uvamizi wa wafugaji. Mimi nasema kitu kimoja. Unajua wafugaji miaka mingi tunao Fukayosi, miaka mingi tunao, lakini wafugaji tuliokuwa nao hawakuwa na tabia za hawa wafugaji ambao wanaingia sasa hivi.
Kweli uongo? Marigo hapa mfugaji, hata ng'ombe zake zikiingia kwenye shamba mtu kwa bahati mbaya sana, lakini sio wafugaji wa sasa hivi ambao wamevamia maeneo haya, wanaingiza ng'ombe watu kwenye mashamba kwa makusudi. Ingekuwa ni bahati mbaya kwa siku moja kweli, lakini kila siku kila siku kila siku, hii hapana, ikubaliki. Mimi hili ndugu zangu wana Mwanamvuli nimelipokea, nitalifikisha kwa kiongozi anayehusika na jambo hili, DC. Nitampelekea tatizo hili na yeye atakaa na kamati yake ya ulinzi na usalama kuangalia ni jinsi gani ya kufanya. Hatutaki tusumbuane, tuanze kufukuzana, wafugaji hao waondoke, wafugaji wao waondoke. Hapana, tunataka watu waishi kwa amani, wanaolima walime, wanaofuga wafuge bila kuharibiana mazao. Ndugu zanguni, changamoto ya nne imezungumzwa katika risala, ukosefu wa fedha za zahanati. Ni kweli kabisa, tutapambana zahanati ile iweze kupata fedha. Tutapambana halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, mimi mbunge wenu, pamoja na serikali, pamoja na nyinyi wananchi, tuhakikishe kwamba ile zahanati inakwisha ili tuweze kupata huduma. Changamoto, mzee Abedi Ali Kabala amezungumzia changamoto ya barabara ambayo nimezungumzia hapo, swala la wafugaji ambao nimetoka kulizungumza hapo, kuwathamini wazee katika huduma za afya. Mzee wangu Chabala Kabala, ni kweli jambo lako umezungumza la msingi sana. Wazee ni watu wa kuthaminiwa, wazee ni watu wa kutunzwa, wazee ni watu ambao wanatupa faraja sisi. Sisi tusingekuwepo bila ya wazee. Sisi tumetokea kwa wazee. Kwa hiyo tuna kila sababu ya wazee wetu hawa kuwatunza. Nichukue nafasi hii hapa kuzungumza kwamba hatujawatupa wazee. Tunafahamu changamoto zao na tuko katika jitihada za kuhakikisha kwamba zile huduma za kimsingi wanazipata. Mwenyekiti hapa ameniambia ameshachukua orodha ya wazee wote katika Mwanamvuli hii na amewapeleka kwenda kuwafanyia taratibu za kupata misamaha katika huduma za afya. Nataka niwaambie kitu kimoja, msio wanyonge. Viongozi wenu mnao, viongozi wenu tupo. Mnapopata changamoto katika huduma ambako mnakwenda, msisite kutuambia, ili na sisi tuweze kuwaambia wenzetu kwamba thamani yetu inajulikana. Wazee ndio wenye thamani kubwa katika nchi hii, ndio walioifikisha nchi hii hapa ilipo. Kwa hiyo wana kila sababu ya kutunzwa, kila sababu ya kuheshimiwa na kila sababu ya kuwajali. Kwa hiyo wazee wangu, msio wanyonge. Bwana Halfani Kabala amezungumzia swala la umeme na wafugaji kama nilivyolielezea hapa. Bi Amina Maneno amezungumzia mikopo ya elimu ya juu. Kwa kweli nataka nizungumze kitu kimoja, Bi Amina. Mimi ninavyofahamu wanafunzi wengi sana wanapata mikopo. Sijui mtoto wako alikwama wapi na alivyokwama sijui ulikwenda wapi kwenda kutuelezea hili jambo. Ajaribu kurudia tena, kama amepata pasi inayotakiwa kwenda chuo kikuu akajaribu kujaza tena, alafu tuone wapi kwa kwama ili tuweze kumsaidia. Tusikubali kwamba labda kuna unyanyaso, kuna upendeleo. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan haina upendeleo katika hili. Tena imeongeza kiasi kikubwa sana cha pesa watu wote wapate, kwa sababu huu ni mkopo wala sio sadaka. Kwa hiyo kila mtu anapata kwa sababu analipa. Kwa hiyo mimi niombe hata huyo anayemaliza, huyo ambaye sijui anamaliza form 6, itapofikia kafaulu vizuri, hebu tafuteni watu ambao wanaweza wakawajazia vizuri kwa ufasaha, kwa sababu pengine kuna vijikosa vidogo vidogo katika ujazaji tu ambavyo vinaweza vikakukosesha mkopo. Bi Cecilia amezungumzia kikundi cha Nuru cha wajasiriamali. Mimi kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mama zangu. Nawapongeza kwa uthubutu wa kuanzisha kikundi cha ujasiriamali. Lakini pamoja na pongezi hizo, nimeona mna mipango mizuri sana.
Mipango ya kilimo. Umeona bwana? Nataka niwatie moyo. Kina mama wengi sasa hivi wanaanzisha vikundi. Wanaanzisha vikundi, lakini niwaombe katika hicho kikundi chenu au mlichoanzisha, hebu anzeni na miradi midogo midogo itakayokuwa inawapa pesa kabla ya kufikiria miradi mikubwa. Sisi wote tunatamani sana leo hii vikundi hivi mpate mashine kubwa kubwa, mzalishe, mpate kila kitu. Lakini bado tuna changamoto. Halmashauri yetu ya wilaya inatoa mikopo, lakini mikopo inayotoa ni kwa kina mama, vijana na walemavu. Wamezungumza wazee wangu hapa kwamba mzee Shabala akazungumza kina baba tumetupwa kabisa huko, tumepigwa buti. Mzee Kabala, hata mimi bwana baba, lakini umkopo bwana haunihusu nakosa. Lakini wametengewa hawa watu haya makundi kwa sababu maalum. Kwa sababu sisi kina baba tunajimudu, tunapambana sana. Wanatujua sisi wapambanaji. Kina baba sisi wapambanaji. Lakini vijana wamepewa hii kwa sababu wengi wao ndio wanaanza maisha. Ndio wameamua kwamba mikopo wapewe vijana. Wanaanza maisha, lakini vijana wenyewe wengi sana nao wakipewa hii mikopo kidogo wana changamoto zao. Lakini kina mama nao wanafanya vizuri, lakini bado nako kuna changamoto vile vile. Halmashauri ilikuwa inatoa hii mikopo kwa kiasi kikubwa sana, lakini wengi wakikopa walikuwa hawarudishi, kiasi kwamba wanawanyima mwanya mpaka wenzao wa kupata pesa za kukopa. Madeni yalikuwa mengi sana, yani kina mama hawarudishi. Lakini serikali sasa hivi mikopo kwanza imeisimamisha kidogo kwa muda. Nafikiri itarudi siku mbili hizi. Kuna utaratibu mpya ambao wanaupanga kuwakopesha watu, kwa sababu vikundi sawa tunakubali, lakini katika vikundi hivi kuna wengine mnaweza mkaa kikundi cha watu 10 au 20, lakini katika kikundi hicho wakawa watu watano tu ndio wachapakazi, wengine wanasubiri matokeo ya wenzao. Mama yangu Cecilia, umezungumzia pia mporomoko wa maadili, kilio cha kina mama, mporomoko wa maadili na mimba za utotoni. Jamani, nataka kuambia kitu kimoja, tuseme ule ukweli. Jukumu la kumlea mtoto ni la mzazi, si la serikali. Ukitaka serikali kulelea mtoto wako asipate mimba, kwa kweli kazi yake itakuwa kubwa. Lazima tuambiane ukweli, tuwe wazi kabisa. Baba, mama ndio walezi wa mtoto. Mtoto wa kike anataka atunzwe na wewe mzazi, na wewe mama, na wewe baba. Leo hii mtoto wako wa kike ana umri wa miaka 13, 14, anarudi nyumbani saa 5 usiku, saa 4. Mama humuulizi alikuwa wapi, katoka wapi, baba humuulizi. Mtoto anakuja na simu mpya, humuulizi kaipata wapi? Mtoto anakuja nyumbani na shilingi 15,000, 20,000, na unajua hana kazi yoyote, humuulizi. Inaweza ikafikia hatua wewe mama ndio unamkopa, nikopesha 5,000. Mwanangu nikopesha 5,000 hiyo kaipata wapi? Sasa kesho akikuletea mimba unalalamika. Kwa kweli tuwe wa kweli wazazi, tunataka tuchukue jukumu hili la kuwalea watoto wetu, tusiwaachie watu. Manake tutasema kwamba maadili yameporomoka, mimba za utotoni. Mtoto wako mwenyewe unamlea mwenyewe, kaa naye, zungumza naye. Na vijana jamani, niwaambieni jamani, msipende kuwadanganya wasichana wadogo wadogo. Vijana, sawa eh? Sasa hivi mwanafunzi ukimtia mimba miaka 30 jela. Kwa hiyo tuangalie na sisi tusiwarubuni rubuni watoto jamani, tusiwarubuni. Mwanamvuli oye! Bwana Selemani Mintanga hapa amezungumzia swala la mpira na jezi. Kwanza nishukuru, mimi nilisahau kabisa kama ni ile Mwanamvuli Stadium niliwapa magoli. Nilishasahau. Lakini kumbe Mwanamvuli Stadium bado ipo. Nakumbuka baada ya kunikumbusha katika nani yenu, nakumbuka mlikuja ofisini tukakaa, katibu hapa akawaandalia mazingira mkapata magoli Mwanamvuli Stadium hiyo. Lakini sasa hiyo timu nataka nijue inavyocheza kwanza. Mnacheza kweli mpira?
Bwana usijali, wewe tuletee timu yoyote unayoiamini. Tuipige nyingi hapa.
Bwana, mmezungumza swala lingine hapa. Naomba kwa sababu mwezi huu nimetoa ahadi nyingi sana za mipira, naomba mwisho wa mwezi wa 9 mje ofisini pale kwa katibu, mje kuchukua mpira mpya. Muahidi mpira mpya. Alafu baadaye naanza na mpira, alafu tutawatafutia na jezi vile vile. Mje mcheze. Tuone Mwanamvuli Stadium, tuione inavyofanya kazi. Maana mna jina kubwa sana mpaka limenitisha kwa kweli. Alafu vile mmezungumzia kikundi cha vijana cha Mwanamvuli Mvima. Kwanza niwapongeze kabisa kabisa kwa hili. Niwapongeze kwa juhudi zenu ambazo mmezifanya kuanzisha hiki kikundi. Lakini nataka hiki kikundi kwanza msiwe mnapeana hisa kugawana tu. Hebu kusanyeni, kusanyeni mpate hela za kutosha, angalau hata mwanzishe mradi wenu, mkawa na bodaboda yenu ambao mmeinunua ikawa inafanya kazi, mkafungua akaunti yenu ya benki. Baadaye na sisi tukija kwa kama mmefikia hatua fulani, tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia. Mfanye kazi vizuri kusudi baadaye huko muwe na miradi mikubwa mikubwa. Bi Rehema Hamisi amezungumzia maji Lukole. Kwa kweli nashukuru sana. Maji yatakapofika huku tunajitahidi kuhakikisha kwamba siku zijazo Lukole nayo maji yanafika na barabara inajengwa. Kazi ni kubwa, pesa ni ndogo, lakini tunagawana hivyo hivyo kuhakikisha kwamba miradi yetu ya maendeleo inafanyika.